Lugari wanalilia haki baada ya mpendwa wao kufariki kwa njia tatanishi katika seli za kituo cha polisi cha Matete usiku wa kuamkia Alhamisi. Kamanda wa polisi Kakamega Joseph Kigen akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kilichosababisha kifo cha jamaa huyo.
Kuranya Njomo na Roslyn Masinde, wazazi wa mwenda zake, wanasema kuwa mwana wao alikamatwa siku kadhaa zilizopita kwa tuhuma za kumnajisi mtoto wa miaka 6 na walishangazwa kwa habari walizopokea kuhusu kifo chake.
Yenye alishikiwa walikuwa wanasema ati ako na kesi ya defilement. Ama askari walisema ati sisi bila 10,000 hatuwezi toa hiyo mtu.
Mimi sina la kusema kwa maana sijui vile mtoto yangu alikufa. Ninajiuliza mtoto yangu aliendaje na nini ilifanya akajiua.
Walikuwa wamepiga mapicha wakataka hiyo manguo. Sasa tunataka hiyo manguo ya Moses na ile picha mtusaidie, hata munitumie kwa hesabu. OCS akakataa.
Sasa wanataka serikali iingilie kati ili wapate haki, wakidai hawaelewi mazingira ya mpendwa wao kufariki ndani ya seli licha ya kusemekana kuwa alijinyonga kwa leso.
Polisi hawezi aenda ashike mtu kwa nyumba alafu ampeleke kwa sel alale huko siku moja ya pili atamehaka. Leso haiwezi nyonga mtu. Tunataka haki yetu.
Tunaomba serikali hata mahali penye Kindiki yako, tafadhali mashirika ambayo inatetea mwananchi ikuje mtusaidie, sisi hatuna uwezo.
Kamanda wa polisi Kakamega Joseph Kigen amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini kilichopelekea kifo cha jamaa huyo.
Investigation inaendelea kwa sababu tumekuwa na experts kutoka hapa regional headquarters ambao wameenda kuchunguza hiyo kisa cha mahabusu kujinyonga katika station.
Natasha Wairimu, TV47.